Shughuli ya kutengeneza mabalozi wapya wa kupambana na unyanyapaa, mila hatarishi na tamaduni zinazochangia maambukizi mapya ya VVU kwa wasichana na wavulana balehe pamoja na wanawake na wanaume vijana.
Hatupaswi kufanya kazi mbalimbali mbali au pamoja pamoja, kwa sababu kama mwingine atachukua kipengele kimoja ambacho hajamshirikisha vizuri mwingine na kuangalia namna gani wanaweza wakashirikiana, pengine unaweza ukakuta hawezi kuwa na rasilimali na muda wa kutosha wa kukikamilisha vizuri. Lakini kama tunafanya kwa pamoja tutaenda vizuri, na kama tunafanya kazi kwa pamoja jamii itatuelewa.
Warsha hii imeandaliwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, TACAIDS, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Inawakutanisha mabalozi hawa wapya jijini Dodoma ili kujadili kwa pamoja na kuweka mkakati madhubuti katika kutimiza lengo la kumaliza maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Tumekuja hapa ili tuweze kufanya majadiliano namna gani nzuri ya kuweza kupanga na kutekeleza huku tukizingatia masuala ya jinsia, namna gani tuweze tukaendelea kudhibiti ukimwi kwa kuzingatia masuala ya jinsia, lakini pia eneo la mila na desturi ambazo tunazo. Nchi yetu imejaliwa kuwa na makabila mbalimbali na kila kabila lina mila na tamaduni ambazo imekuwa zikirithiwa.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ukimwi, Kifua Kikuu na Madawa ya Kulevya inasema bado jamii imeendelea kushikilia ukale kwa kuzifanya baadhi ya tamaduni kuwa tamaduni pendwa, licha ya kuwa zinaaminika kuchangia maambukizi ya VVU kwa vijana na wanawake kwa kiasi kikubwa.
Ninaamini wawezeshaji wetu wako ni mahiri sana. Tukitoka hapa tutatoka na kauli moja na kuona jinsi gani tutakavyofanya katika zile jamii zetu, lakini pia kuelimisha jamii katika yale maeneo yetu tunayofanya kazi, na zaidi ya hayo, ili kusudi tuweze kuona kwamba mapambano ya ukimwi hasa kwenye swala kwa kuzingatia jinsia yanafanyika katika jamii zetu.
Mabalozi hao wapya wanasema warsha hii ni muhimu sana katika kuwawezesha kutimiza lengo husika, lengo la kupambana na unyanyapaa, mila hatarishi na tamaduni zinazochangia maambukizi mapya ya VVU katika jamii zao.
Kwa hiyo tunapokuja kupata taarifa ambayo ni current kuhusiana na VVU, kwa hiyo inasaidia zaidi kwa wadau mbalimbali kuweza kwenda kupanga mikakati zaidi ya namna ya kuzuia na kutoa elimu masuala ya ukimwi kwa wananchi.
Hii semina ya leo nadhani itaweza kunisaidia sana katika kuelimisha wao watoto, yani I mean wanafunzi, jinsi ya kujitambua na kujielewa na kuona mchango wao kwamba kwa nini wamekuja chuoni. Kwa sababu tunasema kwamba vijana ni taifa la kesho.
Hii ni sehemu tu miongoni mwa hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha inatimiza lengo la kupunguza kama sio kumaliza kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Kwa jinsi ambavyo tumeita wadau kutoka idara na sekta tofauti, sasa tutaenda kwa pamoja na nguvu ya pamoja kuangalia tunaenda kupangaje kuondoa vikwazo vinavyosababisha watu wasiweze kufikia zile huduma zinazotolewa za VVU na ukimwi, pamoja na kuondoa zile mila hatarishi zinazosababisha watu wasiweze kupata zile huduma, ikiwa ni mfano unyanyapaa unaotokana na masuala ya kijinsia.
Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.